Klabu ya Yanga mpaka sasa hivi inazidi kutengeneza mawindo mazito sana kwa Clatous Chota Chama, ili mradi tu kama endapo klabu ya Simba na uongozi kwa ujumla utafanya masiara au utashindwa kukubaliana naye katika mkataba, basi klabu ya Yanga iko tayari, na hata Rais Injinia Hersi alizidi kuliheshimu hilo kwa kuzidi kumsifia Clatous Chota Chama kwamba ni moja ya mchezaji mzuri, mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo endapo kama kutakuwa hakuna mazungumzo mazuri na klabu ya Simba, basi uongozi wa klabu Yanga uko tayari kumsajili Clatous Chota Chama. Bila shaka hakuna asiyelifahamu hilo kwamba Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji bora sana, na endapo tu kama uongozi wa Simba utashindwa kumrekebishia mkataba wake na kuboresha mkataba wake, basi tujue na tufahamu kabisa kwamba klabu Yanga iko tayari kunasa saini ya mchezaji Clatous Chota Chama, na kama ilivyo kawaida kwamba dirisha kubwa la usajili linakaribia, soon as possible dirisha itafunguliwa. Sasa uongozi wa Simba inabidi uwe makini sana na sana, yani yasije yakawa kama ya Jonas Mkude kuja kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu sasa hivi Yanga wamekuwa makini sana na wamekuwa ni wajanja katika swala zima la scouting area ya wachezaji. Kwa hiyo tu ni swala la Simba kuboresha mkataba, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wanatengeneza mazungumzo mazuri na connection nzuri kwa wachezaji wao, ili mradi tu klabu Yanga wasiweze kupata nafasi ya kuweza kumsajili Clatous Chota Chama, kwa sababu kama ilivyo kawaida, yani siku zote mchezaji hana timu. Yani unaweza ukasema kwamba Chama anaipenda Simba, lakini kesho na kesho kutwa ukaja ukashangaa, yani hiyo hiyo Simba anaikana na kuikataa na kuja kuchezea kwenye klabu ya Yanga. Watu wengi hawakuamini kama Jonas Mkude ataichezea Yanga, lakini hatimaye yupo kwenye uzi wa kijana. Watu wengi hawakuamini kwamba Saido ataondoka Yanga na kwenda Simba. Yani mambo kama hayo hapo ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ni swala tu ambalo uongozi wa Simba kuwa makini, ili mradi tu Chama asiweze kuwaporonyoka.